Ulikuwa unataka niende?
Mzee, ni nini mbaya na wewe?
Nikuache.
Ni nini mbaya na wewe?
Hebu maliza na huyu.
Ni nini mbaya na wewe? Ni nini wewe?
Handsome.
Ni nini? Ni nini mbaya?
You look beautiful.
I look what?
Handsome.
Ni nini?
Yeah. Why can't you join us?
Shindwe katika jina la Yesu.
No.
Mimi sitaki story yenu. Ni nini unajaribu kufanya?
I need you to join us.
To join what?
It's fine.
I will never join this group.
It's fine.
Ni nini mnafanya nyinyi? Ni nini mnafanya?
What are
Ni nini mnafanya cameraman? Ni nini mnafanya? Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. You all burn in the mighty name of Jesus. Burn in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu. Mzee, hii group yako mtashindwa nayo katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus.
Shika huyu.
Mshindwe katika jina la Yesu. Hello guys, hello family. It's once again Collins Vevo. A new day sana. Mungu ametubariki. Sasa tuko wazima. All of this is just only because of the blessing of the Lord, kwa sababu anazidi kuniprotect, anazidi kunionyesha. Leo nilikuwa nimeamua at least nitafute mahali tufunge na kuomba, kwa sababu even me myself sometime I need the Lord, namhitaji sana karibu na mimi, because even me na feeling saa ingine low while somebody is calling me na si feel like niko ready kumsaidia. So that is where why hata pia mimi natafutanga usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana wale watu wanatufuatilia sana. Nashukuru sana wale my new members. If you are new, don't forget to subscribe the channel. Make sure that you may subscribe because this is where utakuwa una get many information about Collins Vevo, about gospel, because all we are doing ni mambo ya kuuplift na kumuinua Mwenyezi Mungu. So before nianze, first of all nataka ni shukuru wote na niombe kwa pamoja. Penye huko unaweza tu amini na tuombe kwa pamoja. Thank you Lord, thank you Father, thank you Daddy for this wonderful day, oh Lord. This is another day, Almighty Father, that you have made great, Almighty God. I just want to ask you to guide and protect me, oh Lord Father, as we continue, oh Lord Father, praying together with the person who is watching me right now, Almighty Father. May you be with them, oh God, Father. Protect their family, oh God. Remember to be with them and to each and every one of their siblings, from their siblings, children's, and their daughters, wherever they are, Father, protect them, oh God. I thank you because there is none like you and there will be no one like you, Almighty Father. Thank you, Lord, for everything. I put my family, that who is the one that is watching me right now, unto your hand, O Lord. Protect him, give him strength. Unto your trust and pray shortly, believing and trusting. Amen and amen. So, nashukuru sana wale watu wako pamoja na mimi, na all in all ni kwa sababu ya the grace of the Lord. Na wengi walikuwa naomba sana tuombe kwa pamoja kuhusu mambo na familia zao, mambo na ukoo yao kutoka chini, jinsi nilivyosema. Na mimi kama kawaida, kama Collins, niliamua nikasema nitang'ang'ana jinsi niwezavyo kusaidia watu through prayers na kusaidia watu wajue Mwenyezi Mungu, that Mungu anaweza kushinda mtu yoyote ulimwenguni hapa hivi. So everyone that mwenye aliomba prayers na mwenye wanazidi kuomba prayers, your request has been heard, na nashukuru sana kwa sababu kenye mnahitaji ni Mungu, mwenye mnahitaji ni Mungu bali si Collins. Na venye mnaniambianga sana sana hunitia moyo kwa sababu na feel like yenyewe kusema kweli God is working and it is working in us. So wale walikuwa wanahitaji prayers, I just want to pray for you. Wale wanahitaji life ya nyumba yao irudi back, nataka niwaombee pia kwa pamoja. Wale wanahitaji kazi na nitawaombea. Wale wanahitaji nyumba yao irudi pamoja, nitawaweka kwa maombi. Wale wanahitaji watoto, yeah, nimeambiwa wengi sana wanahitaji hiyo, nitawaombea because mi nasemanga mwenye anabariki ni Mungu, na akiamua kukubariki hataangalia wakati, hataangalia umri na hataangalia chochote. So nitawaombea kwa pamoja na tutazidi kuomba because so for now nimeshaamua that nitakuwa ninajaribu kwa muda yenye niko nayo na kaa chini, napata nafasi nakaa na Mungu, na tunaomba, kwa sababu hata pia mimi nahitaji uwezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nahitaji nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So nitakuwa nakaa na tunaomba na tunaomba ili Mungu afanye mema kwetu sisi wote. So mtabarikiwa sana, mtakuwa pamoja na nyinyi kwa maombi, tutabarikiwa sisi wote. That is all I was trying to say, na mtabarikiwa sana. Mzee, mbona wakati nataka kuomba wewe unakuja penye niko?
Ni maombi gani unaendelea na hapo kila siku? Ni maombi gani? Wewe ni nini unatafuta kwa familia yangu?
Mzee, nilikuambia vizuri sina haja hata tone na familia yako.
Ni nini msichana yangu ako wapi?
Msichana wako mgani?
Hujui uko na msichana yangu?
Wote walikuwa wamekuja wao wenyewe. Hakuna msichana wako hata mmoja nilimchukua. Sasa msichana wako mgani unasema mimi nilienda?
Haukumchukua na ako wapi?
Na si yako.
Ako wapi?
Sasa we mwenyewe ndio unafanyia watoto wako hivyo, una expect wakwe na wewe?
Ni nini unawafanyia? Kwa sasa wewe ndio unawalisa?
Mimi siwalishi.
Ni unafanyia nini?
Mimi sina hata uwezo. Wenye wanawasaidia ni wengi hata kushinda Collins moja huyu mwenye unamuona.
Unawasaidia nini? Kwani wewe ndio unawalea?
Si ungeniacha tu hapa hivi na amani mzee.
Unawasaidia nini?
Nilikuwa nafanya maombi yangu na sina vita na mtu yote. Mbona unanikuja?
Ni maombi gani? Ni maombi gani kila siku ni maombi? Maombi gani?
Hata kama naomba nimekukosea wapi?
Umenikosea. So mbona unaingilia familia yangu?
Mimi sijai kuja kwako mzee, sijai kuja kwako.
Na unafanya nini na watoto wangu?
Ha? Watoto wako wao wenyewe ndio walihitaji usaidizi na nikaenda nikawasaidia.
Usaidizi gani? Kwani wewe unasaidia watu hapa nchini? Hakuna mtu mwingine anaweza kuwasaidia.
Sasa na wewe mzee, kwa heshima tu yako, mbona unaweza tamani kufanyia mtoto wako hivyo unyama kama huyo?
Ni nini sasa wewe unajua kwa familia yangu ndio unajaribu kusema unatengeneza?
Ha? Hapana, hapana, sitakubali ufanye hivyo kwa mtoto wako na anahitaji usaidizi.
Ni nini unatengeneza? Kwani hii dunia yote wewe ndio unajua kusaidia watu?
Huo mtoto alikuwa ni wako wakati yenye alikuwa kwa tumbo ya mamake, but venye alizaliwa, hata Mwenyezi Mungu alijua vizuri that venye alizaliwa ni wa wetu sisi wote. So siwezi kakubali.
Wetu namna gani? Kwani hao wangu ndio watoto peke yao?
Hapana.
Wewe huoni watoto wengine, hao ndio unaona? Ni nini?
Huo mtoto anafai kuwekwa huru.
Kwani hako huru?
Lazima abaki penye yako kwa sababu yeye ndiye amekubali na hakuna mwenye amemlazimisha.
Yaani kwangu ndio unaona kuna watoto.
Huo mtoto lazima abaki hapo.
Abaki wapi?
Lazima abaki hapo.
Ako wapi kwanza? Ako wapi?
Penye yako sitakuambia kwa sababu nilikuambia last time na Kenya niliona umefanyia ule msichana wako mwingine, sitakubali huyu pia afanyie hivyo.
Kwani hao watoto nimelea wote, wewe ndio unajua vile wanalea?
Hapana. Hiyo sitakubali mzee.
Utakubali nini?
Sitakubali.
Utakubali nini?
Sitakubali ufanyie unyama kama huo kwa mtoto wako.
Mbona hiyo kitu unataka kufanya usifanyie familia yako?
Na in fact cameraman, in fact huyu mzee tulipeleka police station.
Kwa nini wewe unanisumbua?
Na venye tumempeleka police station ati bado tena anaenda anafanya sijui nini huko, angalia sasa amerudi. Amerudi. Unafanya nini wewe? Mbona unafanya hivi?
Nini nakuuliza ni nini unataka?
Hata serikali hana nguvu kwake.
Ni nini unataka kwangu?
Mimi sitakubali. Hizo mali zenye uko nazo, pesa zenye uko nazo hizo ni zako, lakini sitakubali umfanyie mtoto wako kile kinyama yenye niliona na alikuwa analia akihitaji usaidizi.
Utakubali nini?
Mimi ninyamaze nione tu?
Sasa usaidizi wewe ndio unaletea usaidizi. Kwani hakuna watu dunia hii, wewe ndio uko.
Sitakubali.
Wewe ndio uko peke yako.
Sitakubali mzee. Sitakubali.
Unajua ulinisumbua mara ya kwanza na tena nikanyawaza. Hii mambo yenu unajua unafanya fanya kila siku unajifanya unaomba hapa.
Hiyo
Hii sitaki kubali.
Mwenyezi Mungu mwenye alinipea ruhusa ya kusaidia kwa maombi wale wanahitaji maombi, sitakubali kuangalia mtu anahitaji maombi na nimenyamaza.
Ni maombi gani unaendelea kuharibu nyumba yangu? Ni maombi gani unaendelea kuharibu nyumba yangu? Mbona familia yangu ndio unaingilia sana?
Mzee, naheshimu sana umri wako na kuheshimu vile vile pia, lakini sitakubali uwe unafanyia watoto wako hivyo. Ha?
Ni nini wewe unaangalia?
Huo mtoto wako wewe unaona ni mtoto mdogo? Hebu nipe nafasi niendelee na maombi yangu.
Hata kama si mdogo, na mbona unamshughulika? Mbona unashughulika naye?
Sitakubali.
Kwani huyu ndio mtoto peke yake?
Huo mtoto mwenye ako mzima huyo, na alikuja akaniambia, "Collins, nimechoka, nisaidie."
Wewe ndiye alikuambia, wewe ulimjua wapi ndiye akuambia?
Wewe nipe nafasi niendelee na maombi yangu tafadhali.
Wewe ulimjua wapi? Ulimjua wapi ndiye
Nipe nafasi niendelee na maombi.
Maombi gani unaendelea nayo?
Niendelee na maombi yenye nilikuwa nafanya.
Unajua hivi vitu unafanya, unajifanya unaomba hapo, unafikia sijui. Ni nini unafanya? Huyu mtoto saa hizi saa hii ako wapi?
Kama ingekuwa nafanya maovu, mtoto wako yuko?
Ako wapi?
Hayuko.
Kwani anakaa kwako mbona asiishi kwako?
Mi aishi kwangu, aishi kwangu.
Ako wapi? Ako wapi?
Sitakwambia penye huko juu nilikuambia last time penye ule yuko ukafanya hivyo.
Na kwangu ametoroka.
Sitakwambia penye huu mwingine yuko.
Utaniambia.
Sitakueleza.
Utaniambia.
Sitakwambia. Kwa sababu last time nilikuambia na ninaenda police station kureport your case, alafu then unatoka immediately.
Wewe kesi gani? Kesi gani unaripoti ya watoto wangu?
Unaitoka immediately.
Kesi gani unaripoti ya watoto wangu? Kwani ni wako?
Huo mtoto mwenye kenye ulimfanyia unadhani ni kitu?
Kwani ni wangu ama ni wako?
Sitakubali.
Utakubali nini?
Sitakupeleka huko penye yako.
Wapi huyu mtoto utamtoa.
Sitapeleka wewe penye huko yuko.
Lakini utamtoa. Na kwanza hii nguvu yako unajifanya nayo hata mnaomba.
Hii hapana.
Wewe unataka kushindana na mimi?
Sitakubali.
Ha? Unataka kushindana na mimi?
Mzee, mzee, nakuheshimu lakini kwa saizi nipe tu heshima yangu niendelee kuomba.
Heshima gani unataka kuniletea na familia yangu unaharibu? Mbona unaharibu familia yangu?
Familia yako hata sina haja nayo.
Na ni nini unatafuta?
Ni wao ndo walikuja, huo msichana wako au wasichana wako wawili ni wao ndo walikuja kwangu. Na walikuja kuomba usaidizi.
Kuomba usaidizi gani?
Ah, wewe wacha niendelee kuomba.
Usaidizi gani? Unajua wewe, unajua wewe hii kitu unajaribu kusema ni nguvu yako.
Unajaribu nini? Unajaribu kufanya nini yo?
Wewe unafikiria sijui yale unafanya.
Unajaribu kufanya nini? Unaona hii kenye mnafanyanga hiyo, mnadhani hiyo kitu inadhani mna nguvu kushinda Mwenyezi Mungu wangu.
Wewe na wewe uko na nguvu gani?
Unadhani hii kitu unajaribu kufanya? Wewe unadhani hiyo kitu una nguvu nayo?
Wewe uko na nguvu gani? Ha?
Hii kitu umewekea akili yenu yote hii.
Hii unasema ni unaita ni kitu.
In the mighty name of Jesus. Unajaribu kufanya nini?
Unaita ni kitu.
Hiyo kitu unajaribu kufanya nayo nini?
Unasema ni kitu.
Hiyo kitu unajaribu kufanya nayo nini?
Ni kitu.
Hiyo kitu unadhani ina nguvu kushinda Mwenyezi Mungu wangu? Unadhani kitu shindwe katika jina la Yesu.
Mungu gani unasema?
Shindwe in the mighty name of Jesus.
Mungu gani unasema wewe?
Shindwe in the mighty name of Jesus.
Wewe, ni Mungu gani unasema?
Lazima unipe nafasi. Lazima unipe nafasi niende.
Wewe
Shindwe in the mighty name of Jesus. Shindwe katika jina la Yesu. Wewe usijaribu kurudi hapa. Hii place haijakubaliwa na vitu kama hizo zako. In the mighty name of Jesus. Ninakwambia huyu mzee anadhania ati hizo vitu zenye wanafanyanga hapa hivi na baba yangu ati wana nguvu kumshinda. Eh? I will not accept kuona maovu ikifanyika. Eh? Sitakubali maovu yakifanyika. Na sitakubali. Tena ndio amerudi. Eh?
unafikiria nimeenda? Alikuwa nataka niende.
Mzee, ni nini mbaya na wewe?
Nikuache.
Ni nini mbaya na wewe?
Hebu maliza na huyu.
Ni nini mbaya na wewe? Ni nini wewe?
Handsome.
Ni nini? Ni nini mbaya?
You look beautiful.
I look what?
Handsome.
Ni nini?
Yeah. Why can't you join?
Shindwe katika jina la Yesu.
No.
Mimi sitaki story yenu. Ni nini unajaribu kufanya?
I need you to join us.
To join what?
It's fine.
I will never join this group.
It's fine.
Ni nini mnafanya nyinyi? Ni nini mnafanya?
What are
Ni nini mnafanya cameraman? Ni nini mnafanya? Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. You all burn in the mighty name of Jesus. Burn in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu. Mzee, hii group yako mtashindwa nayo katika jina la Yesu.
We.
Mshindwe in the mighty name of Jesus.
Hebu shika huyu.
Mshindwe katika jina la Yesu. Hii nguvu hamuna katika jina la Yesu.
Shika huyu.
In the mighty name of Jesus. You have no power in the mighty name of Jesus.
Shika huyu kabisa.
You have no power in the mighty name of Jesus. Wherever you are, you have no power. Mzee, hizi group zako mtawezana nayo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have no power here in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Huyo mzee ameenda wapi? Na nilijua tu lazima atanijaribu kuniletea vitu zake. Anadhania nguvu zake na hizo nguvu zenye anafanya nazo zitaweza ambatana na za Mungu wangu. Hakuna siku hata moja giza ikashinda nuru. Ati mambo na familia yake. Na siogopi. Siogopi chochote. Lazima nitaendelea. Sitaogopa giza. Sitaogopa giza in the mighty name of Jesus. Lord God, help me, Almighty God. I put my soul, my heart, my body unto your hand, Almighty God, Father. May you protect me to help those who I need, Almighty God. May you protect me to help those who I need, oh Lord. May you help me to provide your spirit upon them, oh God. May you help me to come and fight this kind of spirit that is fighting me, oh Lord. I know very well that I cannot do it alone, Almighty Father. I know very well that I cannot do it I myself, oh Lord. And may you help me, oh Lord Father, to come against them, oh Lord Father. I know with you, oh Lord Father, I'm strong. I know with you, oh Lord Father, I'm strong. I know with you, oh Lord Father, there is nothing can come against me, Almighty Father. I come unto you, O Lord, pleading, oh God, bleeding and begging for you, oh God, Father. Come into me, Almighty God, so that I can come and shame the devil that is trying to work unto these bodies that have come and to fight me, oh God. Can you come, O Lord Father? I beg unto you, O Lord Father. Come, Almighty God, Father, because without you, I am nothing. Without you, I'm a loser. Without you, I have nothing, O God, Father. Without you, there is no calling, O God. Without you, there is no calling, Almighty Father. So from now, Lord Father, I request for you, Almighty God. Be with me, Almighty God, Father. Protect me, O God, Father, so that I can shame them, O Lord. So that I can shame them, Almighty Father. So that I can shame them, O Lord Father.
Wewe kijana hujawachana na hii tabia.
Tena mnanifuata mzee.
Ha?
Ni nini umefanyia watoto wangu?
Yaani
Kwanza mimi nakuacha hapa alafu naweza kufanya nini? Nini umefanyia mtoto wangu?
Yaani tena umenifuata.
Nimekufuata wapi?
Tena umenifuata nikiomba.
Ni nini umefanya?
Tena umenifuata nikiomba.
Unajaribu kusema hii nguvu yako ni nguvu ni mimi.
So mshindwe in the mighty name of Jesus.
We, unataka hebu
Hamtaniweza. Hamtaniweza in the mighty name of Jesus. Hii spirit yenu mtashindwa nayo in the mighty name of Jesus. Wherever they will come, I know they will never win. Hamtashinda katika jina la Yesu. Hamtashinda katika jina la Yesu.
Ni nini unajaribu kufanya wewe?
Hamtashinda.
Nilikwambiaje? Ati uko na nguvu.
Hamtashinda.
Nguvu gani uko nayo?
Hamtashinda.
Hebu shikani, shikani huyu, shikani huyu.
Hamtashinda katika jina la Yesu.
Shika huyu, shika.
Mtashinda in the mighty name of Jesus. Hamtashinda, mshindwe katika jina la Yesu.
Shika huyu mtu kabisa. Mshike, shika.
Hamtashinda, mtashindwa, mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu.
Shika huyu mtu kabisa.
Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. The spirit of evil have no power here. Mshindwe katika jina la Yesu.
Shika huyu.
Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus.
Shika huyu mtu.
Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. You have no power here in the mighty name of Jesus. You have no power here in the mighty name of Jesus. You have no power here in the mighty name of Jesus. You have no power here in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. You have no power here in the mighty name of Jesus. You have no power here. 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 Wameenda wapi? Wameenda wapi? Wameenda ala, wamedisappear. Wameenda wapi? They will never succeed in the mighty name of Jesus. They will never succeed in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Huyo mzee ameenda wapi? Cameraman. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hapo wameshajua penye tuko. Twende tutafute place yenye tunaweza omba. Because I don't want to be disturbed. I need to pray with my Lord. I need to talk with my Lord right now. I need to talk with my Lord. Washindwe in the mighty name of Jesus. Cameraman, twende tutafute place nyingine tunaweza omba. Twende.